بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: باب قول الله تعالى: أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون. المصنف رحمة الله عليه munasaba wa kutaja mlango huu baada ya milango hii ya al-istighatha na al-isti'ana bighairi Allah. Ama isti'adha, alipotaja mlango wa isti'adha na istighatha bighairi Allah, akataja barahin na adilla allati tadullu ala butlan ibadati ma siwa Allah. Kisha akaika hii tarjama ni kama ni nafsu dalil, akaifanya tarjama ni nafsu dalil ya milango iliyotangulia kwamba hizo zote ni ushirikina. Yani istighatha na isti'adha ni ushirikina. Ikiwa wafanya haya yote ayushrikuna, kwenye istighatha na isti'adha ayushrikuna. Akaanza na hii aya kwanza, ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an, hivi wao wafanya ushirikina. Istifham hapa ayushrikuna ni istifham inkari au at-tawbikhi, ay ayushrikuna, hivi wafanya ushirikina, wavifanyia ushirikina, ma la yakhluqu shay'an, vitu ambavyo haviumbi chochote, wahum yukhlaqun, wahum yukhlaqun. Hapa kwa kuwa ni uslubu wa tawbikhi, Allah subhanahu wa ta'ala akatumia ma ayushrikuna ma la, akaviteremsha manzila ya vitu ambavyo havina akili. Lakini kule nyuma Allah subhanahu wa ta'ala asema waman adallu mimman yad'u min dunillah. Waman adallu mimman, akatumia man, yani man ya aqil, man kwa sababu wale wanaoabudu wanaona wana akili, wameteremsha manzila ya akili. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akazungumzisha kwa vile walivyoteremsha vile wanavyoviabudu. Hapa akasema ma ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an, vitu ambavyo yani havina akili wala haviumbi chochote, haviumbi chochote. Na ma la yakhluqu shay'an hii ni nakira fi siyaqi nafi, yani chochote haviwezi kuumba. Wa hum yukhlaqun, bali hivyo vinavyoabudiwa ndio vilivyoumbwa. Vipi mtu aabudu kiumbe? Jambo la tatu, la yastati'una lahum nasra, hivyo wanavyoviabudu haviwezi kuwanusuru wakipatikana na majanga, haviwezi kuwanusuru wakivamiwa na maadui, hawawezi kuwanusuru hao masanamu wao. Wala anfusahum yansurun, wala hivyo vinavyoabudiwa hao masanamu hawawezi kujinusuru nafsi zao, wao wenyewe hawawezi kujinusuru nafsi zao. Mimbabi aula watawanusuru vipi wengine? Yani ikiwa wao hawawezi kujinusuru watawanusuru vipi wengine? Kwa ikiwa wana ajzi ya aina hii, hawasuluhu hawakuwa ni watu ama wenye kuabudiwa. Kwa akataja hii aya ya kwanza, na hapa kwenye hizi aya mbili tulizozitaja amebainisha udhaifu wa hawa wanaoabudiwa na masanamu na amwat kwa vitu vinne. Kwanza akasema haviumbi, haviumbi, ayushirikuna ma la yakhluqu shay'an, hawezi kuumba. Kwa hiyo mtu ambaye haumbi hastahiki kuabudiwa, anayeabudiwa ni yule aliyeumba peke yake, Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, wao wenyewe wameumbwa min al-adam, yani wao wameumbwa kutokamana na si chochote, Allah akawaleta. Kwa hiyo wao wamuhitajia mwingine ambaye aliowaanzilisha. Kwa hiyo wao wenyewe pia wahitajia mwingine. Hii ya pili kaonesha hafai kuabudiwa. Tatu, la yastati'una nasra ad-da'ina lahum, hawezi kuwanusuru wale wenye kuwaomba, Wale wenye kuabudu, la yastati'un. Na hapa angalia balagha Quran, Allah subhanahu wa ta'ala hakusema la yansurunahum, hawawanusuru, kwa sababu ingekuwa hawawanusuru mtu akasema lakini waweza tu hawawanusuru, lakini kuweza waweza. Allah akaleta lafz la yastati'una lahum nasra, hawawezi kuwanusuru hata wakataka. La yastati'una lahum nasra ni ablagh kuliko la yansurunahum. Tatu, la yastati'una nasra anfusihim, hawezi kunusuru nafsi zao, yani wao hawanusuru wengine wala hawanusuru nafsi zao. Kisha akaleta aya pili almusannif rahmatullahi alayhi, walladhina tad'una min duni, na vile mnavyoviomba na kuviabudu visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tulisema dua ikija ya kusudiwa dua zote mbili, dua masala na dua ibada. Na vile mnavyoviabudu na kuviomba visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ma yamlikuna min qitmir, hawamiliki hata ile karatasi ya tembe ya tende. Ile tende ukitoa tende kuna kama kikaratasi, ile ndio qitmir. Alafu katikati ya tende ile katikati kuna kijiuzi kile chaitwa fatil, na hizo zote zimetajwa kwenye Qur'an. Alafu nyuma ya tembe ya tende kuna kama kidoti juu, ile inaitwa naqir, na zote zimetajwa kwenye Qur'an. Wala yudhlamuna fatila wala yudhlamuna naqira, na hapa ma yamlikuna min qitmir, hata kitu kidogo yani. Wala yudhlamuna naqira, hawadhulumiwa hata kidoti kile kama cha tende, naqira. Allah subhanahu wa ta'ala akasema walladhina tad'una min duni, na wale mnaowaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ma yamlikuna min qitmir, hawamiliki hata nini, hata ile karatasi ya tende. Na mtu labda aweza kusema mtu amiliki mtende mzima, mbona ma yamlikuna min qitmir? Na mtu aweza kumiliki mtende mzima. Tutasema yuamiliki, lakini sio milki ya uhakika, kwa sababu milki yake lazima afuate maamrisho ya sheria. Hufai kufanya hivi, hufai kufanya hivi, hufai kufanya hivi, hufai kuuza matunda kabla buduwi salahiha, kabla hajaiva, angalau ikiwa sharti kuonesha si wako, waumiliki tu, lakini si milkun haqiqi. Milki yako huwezi, ni wako, lakini huruhusi kuuchoma. Kwa hiyo huumiliki, yani sheria imekuwekea mipaka kwenye milki yako. Kwa hiyo ni milki ambayo ni ghair haqiqi. Kwa hiyo mtu sija akasema yamiliki, la, hamiliki. Ma yamlikuna min qitmir, hawamiliki chochote hata ile karatasi ya tende. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia in tad'uuhum, mkiwaomba hawa, yani in tad'uuhum jumla shartiya, in harfu shart, tad'u fi'lu shart majzum bihadfi nun, tad'uuhum, in tad'uuhum, mkiwaomba, la yasma'u du'aakum, jawabu ya shart, la yasma'u du'aakum, hawezi kusikia dua zenu, hawasikii. Mkiwaomba hawa maiti, hawa masanamu, hawasikii dua zenu. Walau sami'u, na tukadirie lau wangesikia haya masanamu na amwat, mastajabu lakum, hawezi pia kuwajibu. Mkiwaomba hawasikii, na lau wangewasikia pia hawezi kuwajibu. Walau sami'u mastajabu lakum. Kisha isitoshe, haijaisha, wa yawmal qiyama, na siku ya kiyama, yakfuruna bishirkikum, watakufuru zile shirki zenu. Na hawa wanaoabudiwa ikiwa watafufuliwa siku ya kiyama, kule kukufuru shirki zao ni dhahir, kama Isa alayhi salam, anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq in kuntu qultuhu faqad alimta Watakufuru shirki zao. Isa atakufuru wale waliomwabudu, Uzair atakufuru wale waliomwabudu. Na ikiwa ni mawe yale walioabudiwa na masanamu, pia Allah subhanahu wa ta'ala watakufuru shirki zao kwa aina moja. Ima Allah azitamkishe na kila mtu afuate kile alichokiabudu, ama Allah subhanahu wa ta'ala awatumbukize motoni idhlalan lahum, kufuru shirki zao. Innakum wama ta'buduna min duni llahi hasabu jahannam antum laha waridun. Wataingizwa motoni na yale mawe na masanamu waliokuwa kuabudu idhlalan, na huku ndio kukufuru shirki zao. Kisha wala yunabbiuka mithlu khabir. Wala yunabbiuka mithlu khabir, huu ni mfano hupigiwa mtu mwenye kuelezea habari, lakini akaona yule anayemuelezea anashaka na ile habari yake. La yunabbiuka mithlu khabir, huwezi kumwelezea mtu habari zaidi ya yule khabir mwenyewe mwenye kufahamu zile habari, udika wake na uyakini wake, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mwenye kufahamu habari hizi za kiyama zaidi ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa masala ya kusikia maiti na kutosikia maiti, yani je, maiti wasikia na warudisha? Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam tuweza kusema mbona tuambia maiti hawasikii, na tukipita makaburini twasema assalamu alaikum ahla diyari minal mu'minin. Maulama wamekhtalifiana kwenye kusikia maiti, lakini hawajakhtalifiana kwamba hawafai kunadiwa. Wamekhtalifiana kwenye kusikia, lakini hawajakhtalifiana kwamba hawafai kuombwa. Kauli ya kwanza wakasema maiti wasikia. Kauli ya kwanza, tuanze na maiti hawasikii kwa sababu aqrab, kwamba maiti hawasikii. Na hawa wakasema ile Mtume sallallahu alaihi wasallam kutufundisha tukipita kwenye makaburi assalamu alaikum ni mimbabi ad-dua, yani waombea dua, lakini sio maana ukiwaambia assalamu alaikum kwamba wakusikia. Ama hadith ambayo Ibn Abd al-Barr amejaribu kuisahisha na ina shay'un min ad-dha'f, kwamba mtu akipita kwa mtu ambaye alikuwa yamjua duniani, radda Allahu alayhi ruha, yani akimsalimia mtu, idha sallama ala shakhsin kana ya'rifuhu fi dunya radda Allahu alayhi ruhahu faradda salam, kwamba Allah humrejeshea roho yake kisha akajibu ile salamu. Hadith si sahihi, lakini tukikadiria kwamba ni sahihi basi itakuwa ni hala khasa, itakuwa ni hala khasa, yani bimaana hawasikii. Kwa nini paka asalimiwe ndio arudishiwe roho? Kuonesha kulikuwa na mengine ambayo hayasikii, paka atakaposalimiwa na mtu ambaye yamjua basi humrudisha roho, akajibu tu ile salamu, hasikii baada ya hapo wala hasikii kabla ya hapo. Kwa ikiwa hadithi ni sahihi itakuwa ni kwa aina hiyo kwamba wajibu ile salamu tu wala hawasikii mengine. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala sema in tad'uuhum la yasma'u du'akum. Kwa hiyo hatuwezi tukasema yasma'un, la, hawasikii isipokuwa ile assalam. Na hii qaul walau sami'u, yani faradan, sio kwamba waweza kusikia, lau sami'u faradan mastajabu lakum. Hii ni kauli ya kwanza na ni aqrab ila as-sawab, na yani hii ndio iko karibu na dalili na usahihi zaidi kwamba maiti hawasikii. Kauli ya pili wakasema wasikia, na ni kauli pia katika aqwal za ahli sunnati wal jamaa, na amemilinayo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim, kwamba wakasema maiti wasikia, wakatolea dalili hizo dalili tulizotaja kwamba tukizuru makaburi tutasema assalamu alaikum, na pia dalili kwenye sahihain kwamba mtu akizikwa watu wakiondoka yasikia qar'a ni'alihim, yasikia sauti ya viatu vaenda.
Sema hii ni dalili kwamba yuasikia. Ama majibu tumetangulia kusema kwamba ya kwanza kwamba salam ni hal ya khasa. Pia kwamba twasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba ridwanullahi alaihim kwenye tashahud alikuwa akisema nini? Assalamu alayka ayuha nabiyu. Kwani Mtume alikuwa yuwasikia? La, ni mimbabi ad-du'a, kumwombea Mtume sallallahu alaihi wasallam dua. Kwa hiyo hapa pia tukiwaambia assalamu alaikum, tukiwaambia watu wa kaburi ni mlango wa dua, kama vile masahaba wakimwambia Mtume assalamu alaika na alikuwa hawasikii, kama dua. Ama kauli ya kusema kwamba wasikia qar'a ni'alihim, hizi twasema ni zile waqt khas, ni waqt khas. Baada ya hapa hasikii tena chochote, hasikii tena chochote. Kwa hiyo rajih wallahu alam ni kwamba maiti hawasikii, maiti hawasikii. Tayib, wa fi sahih an Anas, kisha akataja hadithi ya Anas qala, asema shujja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawma Uhud, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipasuliwa kichwa chake na uso wake. Yani shaj hutumika kwenye kupasuliwa uso, yani jarhi iliyoko kwenye uso ama kichwa yaitwa ashaj. Shujja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipasuliwa kwenye uso wake siku ya Uhud, kwenye vita vya Uhud. Wa kusirat rubaiyatuhu, na yakavunjwa meno yake haya kando. Yani rubaia ni baada ya hayo mawili ya juu na mawili ya katika ya chini, haya yanayofuatia, hizo ndio zaitwa rubaia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuvunjwa meno ya mbele, ni haya meno ya baada ya haya mawili, haya ya kando ndio hizi ya juu mawili na chini mawili. Kiingereza sijui yaitaje wenyewe, canine. Hizo canine hizo ndio rubaia. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akavunjwa hizo rubaia zake sallallahu alaihi wasallam. Na yafahamika kisa cha Uhud baada ya watu kukhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum, vipi watafaulu hawa watu waliompasua mtume wao? Yani kwamba hawezi kufaulu watu aina hii, yani mpasua mtume wenu. Subhanallah. Angalia makamu ya haki haiangaliwi ni nabii wala ni nani. Fanazalat, pale pale ikateremka aya, laisa laka min al-amri shay'un, humiliki chochote kwenye amri ya viumbe, kwamba hawezi kufaulu, atafaulu, hiyo haiko mikononi kwako, hiyo mikononi kwa nani? Kwa Allah. Kwa hiyo laisa laka min al-amri shay'un, mtume yuambiwa hii khitab, humiliki chochote katika amri ya viumbe. Yani wewe wasema kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum, la, hiyo si katika kazi yako. Humiliki chochote katika kazi ya viumbe, chochote. Laisa laka min al-amri shay'un, nakira fi siyaqi nafi, shay'un, yani humiliki chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam humiliki chochote katika yani jambo linalohusu viumbe. Subhanallah, ikiwa huu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam yuambiwa hivi, itakuwaje kwa yule ambaye si Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume huyu ameambiwa khitabu hii, laisa laka min al-amri shay. Tayib, na fahamu, angalia ile hadith kwenye Sahih Muslim, hadithi ya Jundub, yule mtu katika aliyomwona mwenzake yuwafanya maasi katika Banu Israil, akasema wallahi la yaghfiru Allahu li fulan, huyu hivi anavyofanya maasi ya huyu amwasi Mungu wake tu. Laisa laka min al-amri shay, si kwa yote. Angalia, wallahi la yaghfiru Allahu li fulan, huyu jamaa hawezi kusamehewa ama dhambi anayofanya. Allah qala Allahu lahu, Allah pale pale akasema, man dha alladhi yataala alayhi, nani huyu ambaye yanichukulia hukumu yangu, yanipandia juu, yataka kufanya hukumu zangu, kwamba mimi siwezi kumsamehe fulani, siwezi kufanya hivi, basi qad ghafartu lahu wa ahbattu amalak, Huyu nishamsamehe, na wewe hayo matendo yako unayofanya unaojiona mwema nimeyabatilisha yote, hakuna chochote. Subhanallah. Kwa hiyo hii ni hatari, yani kuhukumu viumbe jambo ambalo halikuhusu ni katika sheria na mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu afaa auzuie ulimi wake, kwa sababu zalla ya ulimi ni adhima, ni adhima. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa laysa laka min al-amri shay'un. Wa fihi an Ibn Umar radiyallahu anhuma annahu sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul. Abdullah ibn Umar alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i, akinyanyua kichwa chake kutoka kwenye rukuu, yani ilikuwa salatu al-fajr, fi ar-rak'ati al-akhira min al-fajr, katika raka ya mwisho kwenye salatu al-fajr, yani alikuwa akiomba akifanya qunut. Na masala ya qunut ni kwamba qunut ilikuwa mwanzo wa Uislamu kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Anas bin Malik kwenye Bukhari. Qunut ilikuwa mwanzo wa Uislamu, thumma tarak, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya nini? Akaacha. Lakini mwanzo wa Uislamu ilikuwa watu wakifanya qunut kwenye salatu al-fajr, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa haleti dua ya qunut kwenye salatu al-fajr mpaka kuwe na matukio. Kwa hiyo jambo la qunut ni mansukha, ni mansukha. Na ama adilla nyingi waliotegemea Shafi'ia kwenye qunut, kufanya qunut kwenye salatu al-fajr, nyingi ni dhaifa, nyingi ni dhaifa. Almuhim, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamka kutoka kwenye rukuu kwenye sala raka ya mwisho ya salatu al-fajr wakati wa mwanzo wa Uislamu, alikuwa Mtume akisema Allahumma la'an fulanan wa fulana, viwalani baadhi ya watu, kera maadui waudhi Waislamu. Mtume tabia zao zimewakera Waislamu, kuudhi Waislamu, kuwapiga wanyonge, kuwafanya hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasema Allahumma la'an fulanan wa fulana. Ikateremka pia fa anzala Allah, Allah akateremsha laysa laka min al-amri shay'un. Kwa hiyo nitaja sababu nuzul mbili, laysa laka min al-amri shay'un, yani hauna chochote unachomiliki katika amri ya waja wangu, si walani waudhi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakumwacha kwenye hili kuwalani hawa anaowalani Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa fi riwaya, kwenye riwaya, yad'u ala Safwan ibn Umayya, yad'u ala Safwan ibn Umayya wa Suhail ibn Amr wal Harith ibn Hisham. Alikuwa yuamlani Safwan, yani Allahumma la'an, akimtaja Safwan ibn Umayya na Suhail ibn Amr na Harith ibn Hisham. Allah subhanahu wa ta'ala akamkataza, ambaye laisa laka min al-amri shay'un. Angalia hawa watu, Mtume aliona kwamba ni waovu mpaka akafikia kuwalani, akateremshiwa aya hii kwamba hilo jambo la kuwalani si katika kazi yake. Kisha hawa waliokuwa wakilaniwa walislimu, wa hasuna islamuhum, na wakawa waislamu wazuri kabisa. Hapa pia tupata usimkatie mtu tamaa, usimkatie mtu tamaa. Ukamwona mtu labda jijambazi likubwa, usije ukateleza kwa ulimi kwamba huu ati aongoke yule yule haongoke. Usiseme hivyo. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akamuongoza na akawa Muislamu bora kuliko wewe. Hawa na uovu wao, lakini baadaye walislimu. Tulitaja kwenye sira kisa cha Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Laila binti Abi Hathma asema alikuwa kana shadidu nasi ala almuslimin, yani alikuwa ni mtu ambaye ni ashaddu nasi ala almuslimin, mtu ambaye alikuwa na shida zaidi kwa Uislamu, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Mpaka Amir ibn Rabi'a alipoelezwa maneno haya akasema, huyu wewe wafikiri Umar aweza kuslimu? Akasema wallahi la yuslimu hatta yuslima himar al-Khattab, huyu hawezi kuslimu, labda siku akislimu punda wa babake ndio aweza kuslimu. Lakini Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akaslimu na akawa ni bora baada ya Abi Bakr, yani baada maambia bora ni Abu Bakr, baada ya Abu Bakr bora ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu.
Na ujambazi wake na alivyokutesa, lakini akawa ni bora radhiallahu anhu. Kwa hiyo mtu usimkatie mtu tamaa. Wafihi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, pia hadithi nyingine Abi Hurairah radhiyallahu anhu asema, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufahamu jambo, laisa laka minal amri shay'un, haumiliki chochote katika amri ya viumbe, shay'un, chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya nini? Qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama baada ya kuteremka aya wa andhir ashirataka alaqrabin. Angalia anavyoonya, wa andhir ashirataka alaqrabin. Faqal, akasimama Mtume sallallahu alaihi wasallam akanadi, ya ma'shara Quraish au kalimatan nahwaha. Alisema ya ma'shara Quraish ama kalima mfano hii, shakku rawi. Ishtaru anfusakum, e ma'ashara Quraish, ni jamaa zangu, lakini zinunueni nafsi zenu, bimaana kuweni na hamu wa kuzinunua nafsi zenu kuzipeleka kwenye janna, muzinunue, musizipeleke kwenye moto. Kwa nini? La ughni ankum min Allahi shay'a, siwasaidii chochote, similiki chochote ninachoweza kuwasaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, siwasaidii chochote zaidi ya amali zenu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam amlekea ammi yake, ya Abbas ibn Abd al-Muttalib, ewe Abbas, ya Abbas ibn Abd al-Muttalib, ewe Abbas mwana wa Abd al-Muttalib, la ughni anka min Allah shay'a, siwezi kusaidia chochote, yani sikunufaishi na chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala sikukuzuii na chochote Allah akikutakia kukufanyia, siwezi kusaidia hilo. Huu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, ya Safiya ammata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ewe Safia, wewe ni shangazi yake Mtume, shangazi yake tu. La ughni anki min Allahi shay'a, sikunufaishi wala sikuondoshei chochote ambacho Allah amekutakia, sikusaidii na chochote. Wa ya Fatima bintu Muhammad, na ewe Fatima mtoto wa Mtume tu, mtoto tu, sio kwamba kizazi kizazi kizazi, mimi nina nasaba, mtoto wa Mtume moja kwa moja. La, amwambia salini, ewe mwanangu, salini min mali mashit, nitake katika mali za dunia unavyotaka. Baba nataka hichi katika dunia, nitake unavyotaka, lakini kesho mbele ya Allah, la ughni anki min Allahi shay'a, siwezi kusaidia na chochote. Angalia haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal hadith fi sahih al-Bukhari. Angalia haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambie jamaa zake tu. Leo atoke mtu akwambie mimi nasaba yangu yaungana na Mtume, sisi hatuna neno, sisi tuko mbele mbele. Mtume aliwaambia jamaa zake, la ughni ankum min Allahi shay'a, siwezi kuwasaidia na chochote. Ikiwa wale jamaa zake wa karibu Mtume anaowajua, mwanawe, ammati yake, ammi yake na jamaa zake wa karibu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kuwasaidia chochote mbele ya Allah. Wewe ni nani mpaka leo unadi usuluhifu kwa kuwa tu nasaba yako yaungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wallahi hadithi ya tosha kuwa watu wafunguke akili. Mtume hata nasaba yako ikawa tukufu vipi, haikusaidii na chochote. Inna akramakum inda Allahi atqakum, ucha Mungu na amali yako ile mzuri kwa ikhlas ndio itakayokusaidia mbele ya Allah, si nasaba. Wallahi leo utaona watu yani akili zimelala mpaka utasikia mtu akwambia wale lakini si sawa na sisi, wale masharifu, wale wakifanya amal, wale mbele mbele. Hakuna cha mbele mbele kwenye amal, ni hapo hapo. Wewe ukifanya na swala yake atakaoswali yeye na swala yako utakaoswali wewe hazina tofauti. Tofauti yake ni pale utakapomfuata Mtume na itakapokuwa na ikhlas, basi hakuna tofauti. Kwa hiyo nasaba haimsaidi mtu chochote, nasaba haimsaidii mtu chochote. Na hadithi hii hapa, la ughni ankum min Allah shay'a, mimi siwezi kuwasaidia na chochote. Ingekuwa nasaba yamsaidia mtu eti ana nasaba tukufu ya kisharifu, basi zingewasaidia hawa ammi zake, mtoto wake, Jamaa zake tu Makureshi wa karibu, Mtume awanadia wenyewe baada ya kuambiwa laisa laka minal amri shay'un. Kwa watu wafahamu haya, wasihadae watu na kuwadanganya watu kwamba sisi masharifu. Kaona mtu ana kibr adharau wengine, sio na wengine kwamba ni chochote, kwa kuwa labda nasaba zao hazitambuliki, nasaba zao si tukufu. Ukapata mtu akitoka miji fulani akienda kwenye miji fulani watukuzwa, abebewa maji, atawadhishwa, bali yale maji pia yakishuka watu wakateka wakanywa, watu wakatabaraki, eti watu watabaruku utatua TB, yani TB si tabaruku ya tabaruku, yani TB, utawapa watu TB. Wallahi na haya hapo, yani masikitiko, yani sengine mpaka washindwa, kweni hawa watu yani mpaka sasa hivi karne hii ya leo wana upungufu kiasi gani wa akili, yani percentage yao ya akili sijui iko level gani. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam haya asema la ughni ankum min Allahi shay'a, na Allah shamwambia laysa laka min al-amri shay'un, nasaba yako haikusaidii chochote. Basi ingekuwa nasaba zasaidia, ingewasaidia kina Abu Jahl, ni sharifu kuliko wewe. Kama ni usharifu tu wa nasaba si wa amal, basi hawa ammi yake tu Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Talib alionusuru Uislamu na akamnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa kuwa hakukuwa muwahid haikumsaidia nasaba yake, alikuwa mshirikina akafa kwenye shirki, basi ni mtu wa motoni. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema la astaghfiranna laka ma lam unha anhu, ikateremka ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba. Sasa utapata mtu wale wanaoitwa, wallahi sio kwamba naingilia masharifu, la, ndio ukweli. Wengine hata si masharifu kamwe, si kweli. Wengine wingi wapo, si hatusemi masharifu hakuna, yani wanaofungana na saba yao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wapo, lakini wengine wingi waongo, wingi wajinabandika lile jina la usharifu ili wapate kuwadhulumu wengine na kuonea wengine, lakini si kweli kwamba ni masharifu. Ukimuuliza nasaba yake wote, hakuna hata mmoja nasaba yake yapitia kwa Abu Jahli kidogo, hata mmoja tujasikia kitaja nasaba yake ikapenya tu kidogo kwa Abu Jahli. Wote eti kwa Mtume tu. Si wa kweli, wingi si wa kweli, lakini masharifu wapo. Na haina maana kwamba sisi hatuheshimu watu wenye nasaba ya Mtume, la, bali ahlu sunna wal jamaa huwaheshimu. Tukijua kwamba wewe ni sharifu kweli, wallahi tutakupatia heshima. Heshima lakini sio vuka mipaka, sio heshima ya kukuabudu, heshima na tutakuheshimu, tunajua una haki, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia udhakirukumullah ala baiti, udhakirukumullah ala baiti, udhakirukumullah ala baiti. Kwa hiyo hii ni wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumeubeba. Ikiwa mtu ni katika alul baiti kikweli kweli na ni min ahli sunnati wal jamaa, basi lahu fadlun alaina, sisi lazima tumuheshimu. Lakini ikiwa yafuata sunna ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama ukiwa mzushi, hatujalishi na nasaba yako, sisi twamjali yule ambaye wajinasibisha naye, sisi huyo twamtanguliza. Wewe mpaka unapomkhalifu yule, basi sisi hatuna mahaba na wewe. Sisi mahaba yetu tumekupenda kwa ajili ya yule Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kwa ajili yako wewe dhati yako. Kwa hiyo ukiwa ni Ahlul Bait, sisi tutakupenda kwa kuwa nasaba yako yaungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukiwa wamfuata, manake ili tukupende ni wewe umpende Mtume. Lakini ikiwa wewe humpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, humpendi vipi? Humfuati, wafanya uzushi, basi sisi pia hatuwezi kukupenda. Tutampenda yule aliyesema tumfuate na wale wanaomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii hadithi itosheleze na hii aya, laisa laka min al-amri shay'un, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia la ughni ankum min Allahi shay'a. Hapa yavunja nasaba zote, hazisimami nasaba eti mtu akasema mimi nasaba yangu yaungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mimi mbele mbele, wajua sisi bwana, sisi ndio masharifu wenyewe.
Wenyewe tena, wenyewe wa nini? Hii dini haina cha mwenyewe. Dini yoyote aweza kuwa bora yule ambaye atadharauliwa, aliyotoka huko hana hata nasaba, lakini akawa ni mcha Mungu, basi huu ni bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nawe na uwenyewe wako na umwenye wako haukusaidii na chochote. Na katika khasais za Ahlul Bait sitajua hawali sadaka, lakini Ahlul Bait wa sasa ndio wa kwanza wanaochukua masadaka ya watu. Sijui ni Ahlul Bait ya vipi. Ukiwa Ahlul Bait usile sadaka. Na pia